Mheshimiwa Daktari Mfawidhi Dr. Edna, mfadhili wa shughuli kubwa ambayo imefanyika hapa Ibra 9 Company, lakini pia tumepata uwakilishi mkubwa kutoka kanisa la Nabii Esther. Kwa kweli nilipokuwa nakuja nimeingia nao walikuwa ni wengi. Kwa niaba yangu binafsi na niaba ya chama, napenda upeleke salamu kwa Nabii Esther kwa kweli kwa kuweza kuwatoa waumini wake wengi wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa huduma ya damu. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu kutoka Vodacom, Azania Bank pamoja na wengineo ambao wameweza kuchangia msaada kwa ajili ya kuweza kufanikisha shughuli hii kubwa ya utoaji wa damu. Mwisho niseme niwashukuru kabisa wale waliojitoa kuja kutoa damu kwa ajili ya kuisaidia familia ya Watanzania wenye uhitaji huu. Swala hili mimi niseme kwamba kwanza ni swala la kiibada. Unapotoa damu unataka kuokoa maisha ya mwenzako, na kwa kufanya vile unapata malipo makubwa ambayo hesabu yake hatuijui. Mwenyezi Mungu anasema yule anayemfanyia mwanadamu mwenzake tendo la wema, malipo yake yako kwake yeye mwenyewe, hajasema atalipa nini. Kwa hiyo niseme wale waliojitolea, malipo yenu mtakuta kwa Mwenyezi Mungu, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza. Niseme dokta, wale vijana ambao wameweza kuorganize zoezi hili na kuweza kufikia hapa, niwape pongezi za dhati kabisa, kwa sababu moja ya mambo ameyafanya, niseme mmefanya mambo makubwa, mmefanya jambo kubwa na iwe mfano kwenye jamii. Grupu hilo la Moshi lisiishie kwenye uchangiaji tu wa damu kwenye masuala ya kijamii. Nishauri, mmefungua mlango, imeonekana kitu gani mmeweza kukifanya. Na leo hii daktari wewe mwenyewe ni shahidi, umepata lita kadhaa zitakazoweza kusaidia kuokoa maisha ya wale ambao wanafanyiwa operations au wamepata ajali. Lakini pia mfanye consideration ya kuwatambua hawa ambao wamechangia damu, at least kwa kuwapa certificate za kupongeza kwa ajili ya kufanya kitendo hiki kikubwa. Wito wangu kwenu kwenye hili group liwe linahamasisha shughuli za kijamii zinazoonekana ili ziweze kuleta mabadiliko katika jamii yetu. Jamii yetu wameliona hili na wataendelea kuliona, basi wanaweza wakajitolea zaidi katika swala la kujitolea damu ili tuokoe maisha ya wale wanaohitaji damu. Kwa wale ambao wameweza kufadhili, niwashukuru sana. Nawashukuru kwa kweli, mmefanya juhudi, mmefanya kazi kubwa kuweza kuorganize kitu kikubwa kama hiki na kutoa fedha zenu mfukoni ili kuweza kusaidia kufanikisha swala hili. Niwashukuru sana na nimuombe Mwenyezi Mungu awarudishie pale ambapo mmetoa, basi awarudishie kile ambacho mmekitoa. Na kama mlivyosikia, ndugu zetu wa Azania Benki wako hapa na CRDB walinipigia simu kwenye zoezi hili, wanasema wao wako tayari, watawaunga mkono wakati wowote katika juhudi za kuona upatikanaji mwingi wa damu. Tunawashukuru sana Azania Bank na CRDB kwa hilo, nawashukuru sana. Mwisho niseme tumpongeze rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nakumbuka nilikuja kukagua utekelezaji wa ilani, jengo hili lilikuwa halijaisha, lakini leo limeanza kuoperate. Tuseme Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kutoa fedha nyingi kuhakikisha hili jengo limekamilika, na leo hii huduma ya kutoa damu imeweza kufanyika kwenye jengo hili. Tupige makofi mengi sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Mwisho, niwashukuru viongozi ambao wameruhusu jambo hili kufanyika. Ni jambo kubwa. Niseme na nipongeza, muendelee vijana kuhakikisha kwamba tunaitumikia jamii ya Watanzania kwa kuokoa maisha, lakini na kuondoa matatizo ambayo yanawakumba. Asanteni sana.